Siku kadhaa zilizopita Chidi Benz alionekana kwenye picha akizungumza na naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Juliana Shonza, na baadaye zikatoka press release, zikatoka taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na lengo la mkutano huo. Na lengo lilikuwa ni kwamba Chidi alitaka akutane na naibu waziri amueleze masuala kadhaa ya muziki, lakini pia kumwambia amekuwa clean kwa takriban miezi mitatu, kwamba hatumii tena dawa za kulevya. Nilishangaa kidogo kwamba kumbe alikuwa bado anatumia, kwa sababu kuna muda alikuwa anasema ameacha, lakini kumbe alikuwa anaendelea. Lakini I'm happy kwamba amekuwa hivyo kwa kipindi cha miezi mitatu. Pengine kwa nguvu zaidi, kama akijitahidi anaweza akawa ameacha kabisa. Nimefurahi pia kuona kwamba afya yake iko vizuri kidogo sasa hivi, kwa sababu kama unakumbuka ukirudi siku za nyuma afya yake ilikuwa imezorota sana. Unakumbuka hata kipindi kile ambapo amepata msala wa kukamatwa na dawa za kulevya, ilikuwa mara mbili. Kuna muda alikuwa anakwenda Mbeya airport alikamatwa, na hii kesi ilienda ilimtikisa kwa muda kikweli. Lakini pia Dodoma kuna hilo tukio lilitokea pia. Kwa hiyo amekuwepo na unaweza ukamsikia kwenye interview zaidi, na ni mtu ambaye kwenye interview anaongea madini sana na anaongea kwa hisia sana kwenye interview zake. Hapo nyuma miezi kama mitatu iliyopita aliachia ngoma yake nyingine inayoitwa Black Ninja, lakini baada ya kukutana na Mheshimiwa Shonza sasa ameachia ngoma yake mpya iitwayo Beautiful. Hii ni ngoma tofauti kikweli, kwa sababu ni ngoma ya mapenzi. Naweza kusema kwamba ama hilo nalielewa kipindi kirefu, ama wengi mashabiki wanafahamu kwamba Chidi Benz hajawahi kuchuja kwenye muziki. Hata kipindi ambacho afya yake imezorota, alikuwa akipanda kwenye stage akaanza kuperform, ile punch yake ilikuwa iko pale pale. Katika vitu ambavyo hajawahi kupoteza ni uwezo wake wa kuandika na uwezo wake wa kuperform kwenye stage. Na ndio maana kwenye matamasha makubwa, kwa mfano kama Wasafi Festival, Fiesta na mengine, wamekuwa wakimtumia sana kuchangamsha, na amekuwa akifanya vizuri mno kila akipewa nafasi. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa akipitia changamoto za hapa na pale za maisha, afya na jinsi ambavyo alikuwa ameingia katika matumizi ya dawa za kulevya, kiukweli ilikuwa ni jambo la kushangaza kuona kwamba talent yake, uwezo wake uko pale pale. Lakini ukiangalia hii ngoma yake mpya ambayo ameitoa sasa hivi, Beautiful, ambayo video yake imeongozwa na Adam Juma, utakubaliana na mimi kwamba Chidi Benz ni miongoni mwa rappers wana hip hop bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania, kwa sababu ya namna ambavyo anaweza kubadilika katika wimbo wake. Mara nyingi sana nyimbo za hip hop huwa zinakuwa na mfumo mmoja. Kwa mfano kama ikiwa na verse mbili, inaanza verse ama inaanza chorus then verse, verse chorus, verse chorus. Na mara nyingi sana unakuta rappers wana rap vile vile, mistari inakuwa na mituo na style zile zile. Lakini yeye ukimsikiliza Chidi Benz hasa katika huu wimbo Beautiful, anavochana, anavoimba, kuna utofauti mwingi sana umo kwenye track moja. Kwanza ule uwezo wake pia wa yeye kuweza kuimba, sababu hajamtumia mtu mwingine kufanya chorus, ni yeye mwenyewe ameimba na yeye mwenyewe anajipigia back vocals za kuimba. Lakini pia hata style ya kurap iko tofauti, anavotua, anavobadilika, style zinavyo change. Nimependa sana kwenye verse ya pili, kuna muda amepiga kama tongue twister fulani hivi, amazing kabisa, unaona. Na ule uwezo tu wa kuwa comfortable na ni nini pia inamfanya kuwa rapper wa pekee sana, kwa sababu kwa kile ambacho amekipitia ungetegemea kuona kama anapania hivi au ni nini, lakini unaona amerelax kama mtu ambaye hajawahi pitia matatizo yoyote. Na nimependa sana pia beat iko tofauti, ni wimbo ambao ukiusikiliza lazima utataka kucheza, kutikisa kichwa kwa sababu ya beat ilivyo tofauti, inavyo bounce, lakini yeye pia anavyopita na style inavyobadilika badilika. So Beautiful ni wimbo mzuri sana kiukweli, na nimependa kwamba hata video pia yenyewe ni kali, na amemtumia Adam Juma legendary katika kumpa video ambayo ni video ya ndani, yani green screen. Kuna sehemu wapo katika hilo sehemu ambayo ni white na nini, lakini ni video ya ndani, kwa hiyo wanaweza kupachika vyovyote wanavyoweza kupachika, kumweka huyo dancer wa kike ambaye amevaa barakoa. I'm happy kwamba sasa hivi tunajua mask zinaitwa barakoa kwa Kiswahili kutokana na kutumika sana hilo neno siku hizi kwa kile kinachoendelea. Kwa hiyo huyo dansa wa kike amevaa barakoa na akicheza katika sehemu mbalimbali. So video nzuri sana, Adam Juma ameweka graphics, maneno, kuna vidoti vinapita pita vinawafuata.
Kwa hiyo ni project fulani hivi serious ambayo mashabiki pia nimeona wamekubali, wanasema kwamba Chidi Benz is back, na kama vituo vya radio, vituo vya TV kama vikiupa airtime wimbo huu, naamini utamfikisha sehemu, kwa sababu msanii anachohitaji ni hicho tu, kwamba wimbo uweze kuwafikia wananchi, wausikie kwenye radio, waanze kutafuta wao wenyewe, then ukishaingia kwenye rotation basi anarudi kuzungumzwa tena. Bahati mbaya tu ni kwamba ngoma hii imetoka katika kipindi ambacho show zimesitishwa, hakuna matamasha na nini mpaka pale janga linaloendelea litakapoisha. I think ingekuwa ni muda ambao hakuna shida yoyote, tayari sasa hivi ungeanza kuona anaanza kuitwa sehemu za hapa na pale, kwa sababu wimbo nauona ni wimbo mzuri, unaamsha, na kama akiperform basi watu wanaweza wakashiriki naye vizuri kabisa. So nachokusihi ni kwamba tumsupport Chidi Benz kwa sababu anahitaji sana support, talent anayo, na hatuwezi kubali kuona talent yake inapotea hivi hivi. Nataka umsupport pia kama wengine wanavyomsupport. Kama hujui ngoma iko wapi, angalia, click link katika description hapo chini, nenda katazame ngoma yake inaitwa Beautiful. Chidi Benz aka Chuma, hatari sana. Na niambie unaionaje wewe pia baada ya kuitazama. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.